Ebwana, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online? Leo tuko katika maeneo ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, tukiwa katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, tukikutana na vijana wa talent mbalimbali, na tumekuja kukutana na dada mmoja ambaye anafanya kazi na kundi la VMKG. Lakini pia kuna mambo mengi ameyazungumza kulingana na kundi yao, na pia kuhitaji support na kuhitaji ufadhili kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanaweza wakasapoti makundi ya igizo. Mambo vipi?
Poa mzima.
Niko poa. Uko poa?
Niko poa.
Unaweza ukajitambulisha kwanza kama wewe ni nani na pia utuambie kwamba unafanya mambo gani?
Ya. Siku za nyuma hapo nilikuwa najishughulisha na mambo ya ucherehani kushona. Kwa sasa hivi nimeshajiunga na kundi la VMKG la uigizaji.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi unafanya igizo?
Ya.
Ndio, tulitaka kutambua vipi kundi yenu ikoje na sasa hivi mambo gani mnafanya sasa hivi?
Sasa hivi tunaigiza. Yaani sasa hivi tunasonga mbele. Lakini tumepungukiwa kitu kimoja tu, upande wa support, ili tuweze kufika juu. Yeah.
Mnahitaji support vipi? Yaani mnahitaji support ya aina gani ambayo mnahitaji?
Yaani tungepata kama vile msaada kifedha, kiuchumi. Yaani tu kama vile na mdhamini. Hawezi kudhaminia kazi yetu iweze kusonga mbele. Maana tukiwa na mdhamini naamini tutasonga mbele.
Ndio, ina maana kwamba mna upungufu wa kukosa udhamini.
Udhamini.
Hamna udhamini.
Yeah, hatuna mdhamini.
Ndio. Kwa hiyo hivi mnapokuwa mmekosa mdhamini, ni changamoto zipi mnazipata mnapokuwa mnaandaa kazi zenu?
Yaani unakuta unaandaa kazi lakini haitoki ipasavyo. Unakuta ina changamoto. Changamoto ipi? Mnaweza kuwa mnahitaji hiki, mnahitaji hiki, kwa sababu hamna mtu wa kuwaunga mkono, wa kuwasupport ili kazi iweze kusonga mbele. Ona kama vile kazi imelala.
Ndio, na sasa hivi tunapoangalia ulikuwa fundi cherehani. Katika cherehani ulivyokuwa ukishona, tunakurudisha nyuma kidogo lakini nakurudisha nyuma kidogo. Katika kazi za ufundi, ina maana wewe ni fundi cherehani. Kwa hiyo sasa hivi una vitu gani unajua kushona?
Nguo za kike
Kwa hiyo nguo yote ya kike mtu akikupa unaipiga vizuri sana.
najaribu nashona.
Unashona.
Yeah.
Ndio, na hapa tunapiga tu story kawaida.
Yeah.
Ni changamoto ipi ambayo ushawahi kuipata katika kazi yako ya kushona?
Kama changamoto ambayo naweza nikaipata, kuna mara mteja anaweza kaleta nguo, anasema nataka hii nguo nishonee mwendo fulani, alafu ikawa imeenda tofauti. Hiyo ni changamoto. Lazima mteja anahitaji umridhishe kwenye kazi yake.
Ndio, na hivi mfano mtu kamshonea lakini anapoenda nyumbani kupima nguo anakuta kuna sehemu iko tofauti. Waga unafanya vipi ili mridhishe yule mteja?
Yaani kwanza mara nyingi siruhusu aende nayo nyumbani. Mara nyingi naruhusu apime pale, akishajipima avae nione je itampwaya au itamshika vizuri. Ikipwaya napunguza. Yaani ikishika vizuri namwambia aondoke nayo, au namuulizia je, umeridhika na hiyo nguo? Asiporidhika namwambia nipe niongeze, au nikuridhishe kwa namna moja mbili tatu ambayo jinsi wewe unavyotaka.
Ndio. Hivi una muda gani ulikuwa ukifanya hiyo kazi ya ushonaji?
Karibia miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Yeah.
Da, kumbe wewe mzoefu sana. Sasa tunarudi tena kwenye igizo, kidogo. Hivi mfano mtu akajitokeza kwamba wafadhili, Akajitokeza kwamba bana mimi nataka ni wafadhili. Nyie mnaweza mkawa mnamuomba vitu gani kwa huyo mfadhili wenu?
Yaani vitu ambavyo tunaweza tukamuomba kundi kwanza.
Ndio. Ndio.
Kundi kama la VMKG liweze kusonga mbele, lijulikane. Yaani liwe kama wengine waigizaji wanavyojulikana. Maana kwenye uigizaji kuna kundi nyingi na kila kundi lina jina lake. Na sasa na mdhamini ndo anasababisha ile kundi liweze kufanya nini? Kusonga mbele. Na sisi wenyewe waigizaji ndo tunafurahisha ule mdhamini wetu, ndo anatupa support kubwa tukishafanya kazi ya kumfurahisha.
Ndio.
Unapoangalia katika sapoti ya wafadhili wengi unakuta kwamba mtu anaweza akatoa pesa yake katika kundi, lakini unakuta tena watu wanawatolea fedha nyingi, lakini hamfanyi kazi ipasavyo. Unakutana wafadhili wengi wanarudi nyuma. Nyie kundi lenu mkipata mfano mfadhili akajitoa na akatoa pesa yake, je, hakuwezi kuwa watu wakakimbia na hiyo hela au inakuwaje katika kundi lenu?
Yeah. Unakuta mdhamini anaweza akatoa hela yake. Ni kuangalia kwenye kundi sasa. Maana roho zinapishana. Kuna ambaye anaweza kapewa zile hela asimamie. Roho yangu sio ya kwako. Akama anafaa vya kwake kule anachanganya. Pindi utakapotokea sasa tunaigiza ili tuangalie. Maana kunahitajika vitu vingi kwenye kundi. Sehemu ya mavazi, sehemu ya makeup. Najua kwa wanaume kwa kubadilisha kila kitu kinahitajika, na hivyo vitu vinahitajika na nini? Na hela. Mdhamini ameshatoa hela yake. Wewe unakimbia. Unataka ufanyeje? Na huko ufanye kazi vizuri muridhishe. Na ndio kwa maana nataka kwenye kundi unaangalia huyu mtu, yani unachagua. Anastahili nafasi ya kusimamia hii nafasi ili wenzake wafanye nini? Waweze kuinuka ili mdhamini na yeye azidi kuongeza nini kipato chake na kazi yenyewe. Yani natakiwa yule ambaye ndo sijui mnasema sponsor. Ya sponsor, yani asimamie nafasi yake. Yani siwe kulala. Yani mnaweza mkaigiza moja baada ya nyingine, yani mnachoma vichwa, mnatafakari hapa tunatakiwa tucheze nini. Yule mdhamini arudishe hela yake. Yani awafurahie katika kuifanya kazi. Yani natakiwa uaminifu. Mdhamini akishatoa hela yake, huyo mtu ambaye atakayesimamia hizo hela awe mwaminifu.
Ndio, hivi ungetamani kuwa kama mwigizaji nani
Yeah.
ambaye ni maarufu sana, ambaye na wewe labda ungetamani uwe kama yeye kwa umaarufu, lakini pia hata kumiliki mali, kwa sababu kuna waigizaji sasa hivi wana pesa nini nini, vitu kama hivyo.
Yeah, katika watu wachezaji ambao wanamiliki mali, ambao wanamiliki vingine, kwa upande wangu mimi, yani kuna mwigizaji ambaye nampendaga sana. Mvalio, kila kitu. Alicheza picha ya nani ya Odama, Veronica. Waga ananigusa sana yule dada.
Ndio, waga nakugusa.
Yeah.
Kwa hiyo unatamani na wewe upate support ili uweze kufika kama vile.
Yeah.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa uwepo wako na kupata muda pia wa kuongea na wewe, kupiga story na wewe. Lakini pia ningetaka kutamani kujua wewe, mbali na igizo, kuna tofauti pia na ushonaji, unajihusisha pia na mambo gani? Mambo gani pia unahusika nayo zaidi?
Amna, nipo tu.
Au uendagi kanisani kusali?
Naenda kanisani. Yaani naenda kanisani sichelewi, nasali Ifata. Mimi ni kiongozi wa bendi Ifata Nyarugusu.
Wewe ni kiongozi wa bendi ya
Ifata Nyarugusu.
Oh. Kumbe pia unaenda kanisani.
Yeah.
Okay.
Sasa hivi nikishatoka tu hapa saa 8 kamili nitakuwa nimeshakuwa kanisani kwa ajili ya mazoezi.
Mnaandaa nini kwenye kwaya?
Yaani tunaandaa wimbo.
Asante sana kwa muda wako na pia nikutakie mchana mwema. Au pia ulikuwa na wito kwa jamii?
Yeah, nilikuwa nahitaji wito kwa jamii wa support, maana kuna kazi ambayo vijana wanafanya kazi nzuri tu. Walikuwa wanahitaji support, hata jamii yenyewe support yao inahitajika.
Ndio, asante, nashukuru sana na mchana mwema.
Asante.